Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na hii habari akidai kuwa kuna mke wa star moja ameonekana site huko akiwa na mume wa mtu. Kuna mke wa star mmoja ambaye mume wake ni star pia ameonekana site huko akiwa na mume wa mtu. Sasa Maimartha akawa anauliza kuwa je, huyo mke akisikia habari hizo kwamba huyo mke ambaye ameonekana na mume wa mtu huko site, mume wake akisikia hizo habari itakuwaje? Sasa watu kwenye comment section bwana wanasema kuwa ni Nandy kwamba ni Nandy ndo ameonekana na mume wa mtu. Sasa mume wa mtu ni nani? Kwa sababu Maimartha anasema mke wa mtu yuko na mume wa mtu huko kwenye masaiti, lakini huyo mke wa mtu mume wake ni star. Sasa sijui huyu mwanaume yeye mke wake sio star, sijajua. Sasa hapa Maimartha nadhani tumsikilize hapo akizungumza.
Jamani, kuna mke wa star mmoja yani amefanya kuonekana maeneo ya site huko, yuko na mume wa mtu, unaambiwa anakula malavi davi, sio mchezo. Jamani, jamani, jamani! Sasa mume wake akijua, na mume wake mwenyewe pia ni mwanamuziki, nyie tutakuja kuwaua na presha hawa baba. Hebu tuwaonee huruma. Haya bwana, jamani, kuna mke wa star mmoja yani amefanya kuonekana maeneo ya site huko, yuko na mume wa mtu, unaambiwa anakula malavi davi, sio mchezo. Jamani, jamani, jamani! Sasa mume wake akijua, na mume wake mwenyewe pia ni mwanamuziki, nyie tutakuja kuwaua na presha hawa baba. Hebu tuwaonee huruma. Haya bwana.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akaja akasema kwamba alo, wewe mama shikamoo, wewe mama shikamoo. Huyu akaja akasema shikilia hapo hapo Maimartha mpaka kieleweke, akaweka emoji za moto. Dada Mai nani tena huyo? Akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba Maimartha, hebu muache bwana enjoy. Huyu akaja akasema mama tumalizie ubuyu, mama tumalizie ubuyu. Maimartha bwana ameweka kimafumbo sana lakini watu wanasema ni Nandy. Da, watu wanasema ni Nandy kisikia, kwa sababu yeye ndo mke wa star. Yeye ndo mke wa star. Yeye akaja akasema kwamba hebu mwacheni bwana. Huyu akaja akasema ila Damai wewe kaa, kwa sababu kwamba na sauti yake ya kubembeleza. Huyu akasema kwamba ila Maimartha du. Huyu akasema pia kwamba mtoto wa Maimartha ni mkali mno. Moto wa Maimartha ni mkali mno kwa Mungu. Kwa hiyo emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba dada Mai unaniruhusu nimtaje hapa au nitulize komwe langu? Huyu akaja akasema mtaje jamani, mtaje tumjue. Damai su tuambie ni nani au tusilale tukusubiri. Huyu akaja akasema kwamba aliyechukua video anyongwe, aliyechukua video anyongwe. Huyu akasema kwamba na huyo mume atajulia, kwamba na huyo mume atajulia hapa hapa kwa Maimartha. Huyu akasema kwamba Maimartha atampigia leo amuulize kama alikuwa anajua au kwamba au hajui. Huyu akaja akasema kabisa na sauti yake atabadilisha asijulikane mapema. Huyu akaja akasema na ajabu namba zote waga nazo. Huyu akasema pia kwamba wao wanatuonea huruma, wao wanatuonea huruma. Huyu akasema pia kwamba kumekucha, huwezi mtunzia siri na hivi limesha kufikia. Anasema kwamba tukupe muda tu ulipue bumu, huwezi kumtunzia siri wewe. So hapa watu wanamwambia kuwa Maimartha huyo mwanamke wa mtu ambaye ameonekana site na mume wa mtu, alafu huyo mwanamke mume wake ni star, hawezi kumtunzia siri Maimartha kwa sababu Maimartha limemfikia. Huyo akaja akasema huyo ni Nandy itakuwa. Huyo akaja akasema nimekusoma pia. Huyo akaja akasema nimekuelewa. Huyo akaja akasema kwamba Nandy katoa wimbo mzuri. Watu hapo wakaja wakacheka kweli kweli. So huyu hapa amemtaja Nandy kimafumbo, eti Nandy katoa wimbo mzuri. Huyu akaja akasema Diva kaenda polisi, we kenua kenua tu hapo. Huyu akaja akasema tumuogopi kwa sababu kwamba wakati kaenda kwamba kuwazuia Kwamba wakati kaenda kuwauzia wafungwa yale mawigi yake. Yakasa kwamba sawa kiboko Diva the Boss, mnyooshe huyo mshamba. Yakasa kwamba Daimatha, mimi Damai, mimi nakupenda sana, napenda umbea wako ukiongea kama utaki vile kutupa habari. Huyu akaja akasema yani ana slay, mimi nampenda sana kwa sababu kwamba yeye alivotoka na Rita akaombwa na kodi, mbona dada wa watu alitulia? Yeye alivyotoka na Rita akaombwa na kodi, mbona dada wa watu alitulia? So huyu hapa yeye anahisi ni Zuchu. Yeye anahisi ni Zuchu kwamba itakuwa labda ni Zuchu kwa sababu Zuchu pia ni mke wa mtu, au sio? So huyu pia amemtaja Zuchu, lakini kuna wengine ambao wamemtaja Nandy hapo. Huyu akaja akasema kwa hiyo unataka kusema ni Zuchu? Huyu akaja akasema hapana, sijamaanisha Zuchu. Haya bwana. By the way, hapa kwenye kesi pia ya Rita hapa, kwenye kesi ya Rita hapa Billnass pia kwa mujibu wa Wambea ni kwamba Billnass pia aliombwa kodi na Rita na inasemekana kuwa Billnass alipita na Rita, alipita na Rita. Sasa huyu hapa amekataa kuwa hajamaanisha Zuchu, manake kamaanisha Billnass sasa, au sio? Kwa sababu ameandika kwamba yeye alivyotoka na Rita akaombwa na kodi, mbona dada wa watu alitulia? Nandy sasa huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Damai umeshtakiwa na kwamba umeshtakiwa kwa Gwajima na Rais Samia Suluhu Hassan na dada yetu Diva the Boss vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba ndo usharopoka sasa. Huyu akaja akasema kwamba wacha ajue kutesa kwa zamu, kwa sababu kwamba umbea unakupendeza sana kuliko makeup unazopakaga Maimartha. Da, watu wana maneno. Eti umbea unakupendeza kuliko makeup unazopakaga Maimartha. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Maimartha ni nani huyo? Tunataka umbea uliokamilika mama. Wanamwambia Maimartha wanataka umbea, wanataka umbea uliokamilika. Haya. Huyu akaja akasema kuwa asante by Nandy, best song. Asante by Nandy best song. So hapo unaona watu wanazungumza kimafumbo eti asante by Nandy. Alafu wanasema eti best song. Asante by Nandy best song. Huyu akaja akasema kuwa Maimartha Mange Kimambi kesho, kwamba Mange kesho ongea mwaingiza pesa na maana gani? Kwa sababu kwamba Damai naomba unifundishe umbea na mimi niwe mwanafunzi wako. Huyu akasema kwamba sema wewe mwanamke bwana, kifo chako sijui utapata ajali sijui bodaboda. Yani ulimi wako huo tema mate chini. Huyu akasema kwamba umejiandaa na kesi Maimartha, maana umesha semelewa kwa mama.